Yaani kwa bara tu zima la Afrika wengi tupo katika nchi ambazo zinaendelea, yani tunaendelea, ila wenzetu kule ni nchi ambazo zishaendelea, labda zinatafuta maendeleo mengine ya ziada. Kwa hiyo yani hata yani safari ya kule na huku lazima ina utofauti tu kwa asilimia nyingi, yani tusiwe waongo.
Nasema swala la kuenjoy, kitu gani ambacho wewe kimekufurahisha zaidi katika kitu ambacho wewe umeenjoy?
Basi kwanza la Clouds lenyewe ilivyokuwa yani mle ndani ni kweli wamezingatia walivyokuwa wanasema VVIP, VIP imezingatiwa kweli. Kulikuwa na vinywaji, kulikuwa na mziki, watu walikuwa hawapati hata ule uchovu wa kulala. Vile vile hatujaja moja kwa moja, tulikuwa tukifika sehemu watu wanalala, wakiamka wanaendelea na vibe. Kwa hiyo tukajikuta tu tumeingia Kigali bila watu hata kuuliza kwamba hatufiki tu, mbona nini nini, hapana.
Tukija kwenye mchezo,
Mchezo naona utakuwa mzuri, lakini utakuwa na ugumu kidogo, kwa sababu kama tulivyoona wote sheria mpya kwamba sasa hivi hamna kusema unaenda shirikisho wala unaenda wapi, ukipigwa ni umetoka. Kwa hiyo mchezo kwa upande fulani unaweza ukawa mgumu, yaani mgumu ile katika fikra zetu, lakini kwa upande wa wachezaji sidhani, sababu sasa hivi unavyozungumzia Yanga unazungumzia timu yenye top player, top quality player kwa Afrika, sio kwa nimeipokea vizuri, nimefurahi kwa sababu kuna muda ndugu zetu majirani walikuwa wanatukimbiza sana huko kwenye mitandao. Naona na sisi sasa tumekuja kuamka, tumewapiga yani ni KO kubwa sana. Maana wao wakati wana trend hawakufika tulipofika sisi. Kwa hiyo sisi yani ni baba lao, tumefika juu zaidi. Wanajitetea kwamba hayo mambo tumezoea, mmezoea lini? Mwaka gani? Tulikuwa sisi hatujazaliwa, ongeleni sasa hivi ambapo wote tuko live.
ya of course, kesho kwenye mchezo nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto hayupo. Hii imekupa jibu kiasi gani? Wewe Mungu bila nahodha.
Yaani unapoongelea Yanga sasa hivi ni kwamba tunaweza kama wangekuwa Rwanda waruhusu mechi zetu zote za kafu labda tungecheza wengine, yani tunaweza tukagawanya vikosi viwili. Kikosi cha kwanza kikacheza mechi ya kwanza ambapo Al Merrikh wako nyumbani. Kikosi cha pili kicheze uwanja mwingine, hiyo mechi ya raundi ya pili. Yaani kwa Yanga sasa hivi inawezekana, kwa sababu tuna wachezaji ambao sasa hivi hatutegemei tu sijui nani hayupo, nani hayupo. Yaani sasa hivi uweze hata ukanotice kwanza kwamba kuna mtu fulani hayupo. Mchezaji aliyopo ndani na aliyoko sababu wakiingia wote wanacheza sawa. Yaani hapa tunaongelea Yanga kwamba imepishana vitu vidogo tu na Madrid, Real Madrid. Vidogo sana. Kuna mambo hivi tukirekebisha tu hawa hapa Madrid ya Tanzania, Yanga.
Yanga wanakuwa
Yes, yani kwa asilimia nyingi. Tena kwa ujasiri.
kitu gani kinazidi
Quality ya wachezaji wetu. Ukiwa uwanjani, unapozungumzia Real Madrid unazungumzia timu ambazo zinacheza mpira mzuri na zinapata matokeo, ambapo ni Yanga sasa hivi. Yanga inacheza mchezo mzuri uwanjani, wanacheza mpira ambao unafurahisha na matokeo wanapata. Sababu sasa hivi ukimwangalia Pacome na Modric yule mtakatifu Luka, tofauti yao yani haionekani kwa kweli. Tofauti yao tu mazingira waliokulia. Huyu labda alikulia sana kwenye academy, huku kuna vitu vingi anavyo huyu amekosa, lakini hivi hivi wako sawa. Wote wanatawanya.
wote?
Wako sawa, wote wanatawanya, wote wanatoa pasi kwenye nafasi. Unaelewa maana ya kutawanya? Yaani wote kwamba mnaweza mkawa nyewe sita, akawatawanya katikati, akapasua, akaenda mbele. Kabakia nyewe mabeki peke yenu mnakabaki. Anatoa pasi za uhakika, tunaita pasi rule. Ni mtu yuko kwenye engo hii anampa mtu kule. Hivyo yani bado, yani kuna wachezaji, yani sasa hivi ndio maana nimesema Yanga isifananishwe na timu yote ya Tanzania, hata ya Afrika kwenye yani sidhani. Yaani Yanga sasa hivi ipo kidunia. Yaani hapo hatuongelee ushabiki, tunaongelea mpira. Wewe angalia wachezaji. Ukimwangalia Max, unaweza ukaniambia Odegaard anacheza tofauti gani na Max? Odegaard, yani kama wewe kocha Max na Odegaard unaanza na nani?
Ah,
Yani hayo ndo maswali unatakiwa tuulizwe. Jamani, Max na Odegaard kwenye kikosi changu nani anaanza? So unatuambia eti Max sijui na mchezaji gani kafanyaje huko Afrika?
kwa kama ungekuwa
Tutawapiga makofi sasa hivi.
kocha Max na Odegaard,
Odegaard atasahau baadaye, labda timu yetu ikielemewa itaweza akatusahau kwenye kukaba. Ila Max umuelewe, yani Max anacheza popote kwenye mpira. Haijalishi ni mshambuliaji, mkabaji, yani sehemu ambayo mpira upo unamuona na yeye. Hana namba uwanjani.
unaiona wapi Yanga katika ligi kuu kwa msimu huu?
Yaani msimu huu hilo kombe kama wanaweza tu kuliandika waliandike, wasubiri watupe. Kwa sababu timu nyingi kwanza za Afrika sasa hivi zimebakia na ukubwa wa majina, sio ukubwa wa mpira tena.
Ukiangalia timu zinacheza yani kawaida sana. Kama umefuatilia mchezo hiyo walio kapigwa na timu ambayo yani sisi wenyewe tu tulikosea padogo tu na yenyewe tungeipiga ile timu. Kwa hiyo yani Yanga naiona mbali, labda wenyewe sasa wenyewe huko ambapo hatujui, unaweza ukasema hivi kumbe wenyewe na benchi lao la ufundi wamepanga vitu vingine. Ila kama malengo ni mamoja kwamba watu wachukue ubingwa, wachukue kombe, Yanga sasa hivi inaweza kuchukua kombe sababu ina wachezaji quality quality. Yaani kwanza inabidi tuwaulize yani kwa nini wamepinga? Sababu engineer kama vile yani ni sehemu ya mashabiki. Yaani mfano mimi labda na mimi ningekuwa na hela, inawezekana na mimi labda ningeweza kulipia mashabiki wote waliokuja. Yaani engineer ukimtoa katika nafasi yake ya kuwa rais, yeye mwenyewe yupo kama nini? Shabiki wa timu. Kwa anapolipia, yani kwanza ni kitu kizuri, watu wametoka da, wamejitolea hela zao, wamejitolea muda wao. Sio kila anayekuja kushangilia mpira useme hana kazi, hana biashara. Watu wana biashara, wana kazi, wamejitolea, lakini wameona hii timu yetu, ngoja tukaione. Tumefika hapa, rais wa klabu amesema amenunua tiketi 1000, ambazo tiketi 1000 ukiangalia ni sawa, zinaweza zikaendana na idadi ya mashabiki wote waliofika. Yaani ni jambo zuri kwa sababu yani siku zote timu ni mashabiki. Inaanza timu, inafuata mashabiki, wanafuata wachezaji. Sidhani kama timu isipokuwa na mashabiki kuna kelele yote utaweza ukaisikia kwamba fulani anajua kucheza juu ya. Kwani timu ngapi za wachezaji ambao kweli na wao wanajitahidi lakini huwezi kusikia waongelewe popote. Sidhani kama ni kweli. Kama tunafuatilia Mamelodi kule South Africa, karibia mechi zao nyingi sana wanatangazaga bure za kimataifa. Lakini wewe Mamelodi unaionaje kiwango chao? Sababu mambo ya ushabiki sidhani kama yanaweza yakaingiliana na mambo ya Yanga ya brand. Mambo ya brand yanakuzwa katika mitandao, katika mauzo yenu ya jezi, katika, lakini tukija kwenye swala la tiketi kwamba watu wakiingia bure brand, hapana. Kwanza hapo ni kwa sababu hii ni nchi tu ya ugenini. Ingekuwa hivyo Tanzania ni mojawapo ya kuongeza mashabiki. Wale watu wasiokuja uwanjani ukishawaambia bure, akija leo mmecheza vizuri, mechi ijayo mmecheza vizuri, baadaye anaanza kuja, anakuwa shabiki wa timu. Baadaye hata ukimwambia kadi ya wanachama atachangia. Sehemu za mapato ziko nyingi. Sidhani kama tu watu kuingia bure kunaweza kukashusha mapato au brand ya timu. Hapana, tena kwa mechi moja ambayo ni ya ugenini, ambapo labda Yanga wangeamua hii mechi waisuse wasije, ina maana kwanza ni ugenini. Sidhani kama inashusha brand kwa sababu hela hata zile ambazo zimelipwa hatupati sisi, wanapata timu ya ugenini. Sasa tumeshusha nini? Zaidi tu tumesapotiana mashabiki kama mashabiki basi.
Unafikiri sasa
Biko atuelezee kwamba anaangalia hilo swala kwenye engo gani. Yaani aje atudadavalie point
Ndio hivyo kwamba kushushwa brand, kushushwa kwa brand.
kwamba maskini.
Mazingira kama
Hapana. Tunaangalia hata nchi hizo zilizoendelea ambazo tunazisikia zina mpira mkubwa, bado kuna mechi ambazo unaona kabisa mashabiki bure, wanaingia bure, yani tena sio kulipia, bora yeye kanunua afu katulipia, yani wenyewe hawajihusishi kabisa na manunuzi, waga ni bure, washabiki wote uwanjani bure, lakini bado unaona ni timu tu kubwa na zinafanya vizuri. Kwa hapo yani sijamuelewa bado point yake kwamba uhusiano gani upo kati ya watu kulipiwa tiketi na kushusha brand, wakati kwanza Yanga, yani kitendo cha watu kutoka Tanzania hadi Kigali mpaka sasa hivi East Africa nzima inashangaa kwamba hao watu ni kina nani, kuna nini, mbona wanacheza watu na wengine, mbona waongelewi? Kesho kuna majirani, wale majirani zetu nao wanacheza, lakini kimya kila sehemu unaopita Yanga. Redio ukisikiliza hata sasa hivi ufungue redio hata ya Zambia utasikia Yanga wanacheza kesho Kigali, mashabiki wame nini, wamevunja rekodi. Kwa hiyo yani brandi kama kupanda imepanda sana, haiwezi kushushwa kwa watu tu kulipiwa tiketi.
hapo hapo kwenye rais wetu. Kesho watu mchezo wanapiga dhidi ya Power Dynamos. Una wapa matokeo gani wachezaji
Yaani kwa kweli
Tuongee kimpira, mpira hapa
kimpira ni Mungu awasaidie, hapa sio kishabiki. Kimpira ni Mungu awasaidie kesho, kwa sababu ukiangalia kama uliangalia wale tunadhani waliocheza nao siku ya Simba Day, mimi sijaenda uwanjani, siwezi kwenda kwenye mechi zao, niliangalia tu kwenye TV. Lakini ukiangalia wale jamaa wako vizuri, tena wako vizuri sana kwenye kupress, eneo ambalo Simba kila siku linawasumbua. Watu wanapiga zao pasi kushoto kulia, kipa kushoto kulia, mtu kati. Lakini ukiangalia mechi ya siku zile ni kwamba wale walikuwa wakifika pale eneo labda wafunge, kuna jambo yani wanafanya ambalo wewe mwenyewe yani unaona kabisa mbona hili la kitoto, yani huyu nini kimemfanya asifunge hapa, kuna nini, hajaguswa ameanguka, au pasi afunge anarudisha nyuma nini.
Kwa hiyo nilichoona siku zile kwenye mechi yao ni kwamba tu walikuwa wanacheza ili kufurahisha, wasiharibu sherehe za watu. Sasa kesho tutawaona watakuwepo kazini kweli. Tutawaona kama kweli hawajui kucheza. Na tutajua kama siku zile walikuwa kweli wanafurahisha au walikuwa wanawafurahisha watu waliowaalika. Tutaona.
Kwa maneno yako kwamba siku ile walikuwa wanatokea kucheza golini, lakini kesho
Watakuwa serious na kazi.
Simba kazi wanao.
Kazi wana wale jamaa wako vizuri sana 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 eneo la kupress, eneo ambalo Simba kwao, yani hata kwa hapa pa timu zetu za ndani, yani waga kwao ni gumu sana. Wakipressiwa tu mara mbili mara tatu wanachanganyikiwa timu nzima.
Kuchungulia au kuchungulia kutabiriwa mshindi kati ya Simba na Power Dynamos. Simba ngapi ngapi?
Matokeo yangu inaweza kuwa 2-0. Pawa 2 Simba 0 au 2-1.
Simba
Yani hiyo kwenye Simba kushinda ondoa. Wale jamaa walikuwa wana act tu, wako vizuri. Wako waangalia walipokuwa wanacheza eneo la nyuma pale mpaka kufika kwenye 18 ndio wanaanza.
Simba mlikuwa
Sio yule aliyeondoka. Miquissone aliyeondoka alikuwa wa moto kweli. Hadi mimi mwenyewe enzi hizo ndipo timu yangu nilikuwa nikimwona namuogopa. Anasema hapa kazi ipo. Lakini Miquissone wa sasa hivi hapana, afanye kazi. Sasa hivi yani afanye kazi. Yanga ukiongelea Yanga kwenye upande wa mabeki, wewe mwenyewe huoni Miquissone, yani siku tukikutana hata huoni sehemu gani Miquissone atapita. Huioni. Kwa sababu mambo yamebadilika. Yeye kabadilika, vile vile Yanga tumebadilika.
mbili tunaangalia ile timu inakuta wawili
Hawana ukuta. Ukuta hawana. Ni mabeki tu wachache ambao unaweza kuwazungumzia ubora wao. Labda Shabalala akiwa katika ubora wake na yule beki wao sijui Malone, basi ndio wao unawazungumzia mabeki wazuri.
Inonga
Yaani waga analindwaga na ule tunasema Simba wanapokuwaga wanacheza walikuwa wanamlinda na matokeo yao. Unajua kuna timu zingine ukishazifunga mbili zinachanganyikiwa. Kwa hiyo hata kama wewe kwenye timu yako kuna eneo lolote baya la mchezaji halitoonekana, litazibwa. Yaani litazibwa tu. Halitoonekana kwamba mtu fulani alicheza vibaya vizuri. Inonga ana makosa madogo madogo ya kujisahau. Anapenda kujisahau, anapenda kucheza na jukwaa. Hivyo vitu vitamkosta siku moja.
haya, turudi kwa timu yako Young Africans. Wanapigia
Yanga mimi nimewatabiria ushindi wa kuanzia goli 2, 2 plus
tano
5. Itategemeana na mechi tutakavyoiona inapoanza. Lakini 2, magoli mawili kwa Yanga sasa hivi ni machache sana. Yaani sasa hivi ukifungwa na Yanga 2, wewe hesabu umedraw nao. Yaani kwako ni sawa sawa umedraw. Maana Yanga sasa hivi ni mtu anakula 5, zitafika hadi watu hawai, watakuja kukuta tuko kwenye 7-7. Bora wawai mapema hizi 5.
Asante sana.
Asante.